Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza kabisa niwapongeze wana Butiama. Mimi wana Butiama nawapenda sana kwa sababu ni wa kweli sana sana. Sehemu yenye tatizo hawapindishi. Sehemu yenye changamoto hawasemi buluu kuwa nyekundu. Nyekundu inakuwa nyekundu, nyeusi inakuwa. Ndugu zangu wana Butiama, hapa tuna tatizo la maji. Kweli si kweli? Haya, mimi nataka nione mikono yenu ambayo mnathibitisha kwamba ninachokisema mie na ndicho ambacho wana Butiama mnakisema. Tatizo la maji ni kubwa ndani ya Butiama. Hebu tunyoshe mikono tuone. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hiyo ndo dalili halisi ya huduma ambayo wananchi wanatamani sana tuweze kuitafutia ufumbuzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimepokea changamoto kadhaa za mtu mmoja mmoja, lakini na za ujumla. Hizi za mmoja mmoja tumeendelea kuzifanyia kazi, lakini kuna moja, Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nitolee maelekezo hapa hapa. Kuna changamoto ya ndugu Lucas Kiluma. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ndani ya mwezi mmoja alipelekewa bili ya shilingi 700,000. Hata Dar es Salaam hakuna anayeweza kutumia maji ya 700,000 kwa mwezi mmoja, hata kama anafanya kitu chochote, na wamemkatia huduma ya maji mpaka alipe hilo deni. Mheshimiwa Waziri Mkuu, haya sio maelekezo yenu, sio maelekezo ya serikali chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, umesisitiza, umetuelekeza haki endelee kutendeka, tuendelee kuisimamia ili wananchi hawa wa Daktari Samia Suluhu Hassan waweze kutendewa haki katika huduma za kijamii. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimewaelekeza mamlaka ya maji Mgango Kiabakari Butiama kuanzia leo hii ninapomaliza kusema hapa, wahakikishe wanamtafuta mtumiaji wa huduma hiyo. Namba moja, warejeshe huduma haraka iwezekanavyo. Namba mbili, wanasema huwa kuna gharama za kurudisha huduma baada ya kukata. Hakuna gharama ya kumtoza mwananchi huyo, arudishiwe haraka sana na maji aanze kupata. Swala la malipo, wataalamu wetu watakaa, wataangalia kile ambacho wanastahili, si kile ambacho wao wanaamua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kuhakikisha tunaanza kufunga luku za maji ili mwananchi ajipimie yeye kiwango anachotaka na aweze kulipia kile ambacho yeye amepanga. Mheshimiwa Waziri Mkuu, na huyu mwananchi atakuwa mwananchi namba moja kuanza kufungiwa mita ya luku, aanze kujipimia yeye mwenyewe. Tutajua tatizo liko wapi, kwa sababu yeye ndiyo atakuwa refari wa matumizi yake mwenyewe. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi tunaendelea kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na hasa hasa mimi naendelea kujifunza. Nimeona pale jana Tarime mjini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimeona pale Tarime mjini wananchi wengi wanaguswa na mambo madogo madogo ambayo sisi tumejifanya kuyazoea, lakini ndio yanawaumiza wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi kwa kweli kwenye hili naendelea kuwa mwanafunzi wako, na katika kuwa mwanafunzi ninatamani kusema kwamba huyu Lucas Kiluma aje sasa hivi hapa na wataalamu wangu waje waanze kufanyia kazi hilo jambo sasa hivi, ili kuona serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan Ina manufaa na ziara zina tija kwenye kuchukua hatua na kuhakikisha wananchi wanaweza kutatuliwa changamoto zao. Lucas Kiluma, kama upo karibu, naomba ukaribie na wataalamu wangu wako hapo waanze kulifanyia kazi hili jambo haraka iwezekanavyo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kama ambavyo nimeanza kwa kusema changamoto ya maji Mgango Kiabakari. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kweli Mgango Kiabakari Butiama kumekuwepo na changamoto ya maji ya kihistoria, lakini Daktari Samia Suluhu Hassan alipoingia madarakani, mradi ambao Mheshimiwa mbunge ameutaja wa tangu miaka 1974 haukuwa umetekelezwa na kukamilika, lakini alipoingia madarakani akaweka msukumo wa fedha, mradi huo umekamilika kwa asilimia kubwa. Lakini pia tunafahamu wakandarasi walikuwa wanatuletea utekelezaji wa mradi huo kwenye makaratasi, wanasema umefikia asilimia 90, lakini hatuoni maji, umefikia asilimia 99. Nikatumwa na Mheshimiwa Waziri wa Maji kuja kusimamia. Nilipokuja kidogo kile chumba kilionekana kidogo hakitoshi kwa na wananchi wote ndani mle, lakini tulitoa maelekezo makali na ule mradi ukaanza kutoa huduma. Lakini changamoto nyingine iliyopo, mabomba yanapasuka mara kwa mara. Kweli si kweli? Mabomba yanapasuka mara kwa mara. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakandarasi wa namna hii tunapoleta mapendekezo kwako, kama ikiwezekana, tunaomba uwe unayapitisha. Aina ya wakandarasi ambao wanajenga miradi chini ya kiwango, basi wasipewe tena kazi, kwa sababu wanatia hasara taifa letu. Na sisi katika Wizara ya Maji hatutolaza macho, hatutohitaji mkandarasi ambayo anatufanya serikali tunarudia mradi mara mbili, ambapo fedha hizo zingeweza kuenda kufanya kazi maeneo mengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wakandarasi wa hivi tutawawasilisha kwako ili uweze kutolea maamuzi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, sio wakandarasi pekee, hata watu ambao wanashiriki kwenye kusanifu miradi. Miradi mingine inasanifiwa ambayo haiendani na thamani ya pesa ambayo imepangwa. Hawa nao, Mheshimiwa Waziri Mkuu, hatutosita kuchukua hatua, kwa sababu ni hasara kwa wanabutiama. Bilioni 70.4 Daktari Samia Suluhu Hassan ameileta ni kwa mapenzi na mahaba yake ndani ya wilaya Butiama, na kwa sababu mbunge wenu anapambana sana. Kwa kweli huyu ni mbunge ambaye anajua kazi aliyotumwa na wananchi wake. Nikiwa kama naibu waziri wa maji ndani ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, katika bunge la 13, katika mkutano wa tatu, nimejibu maswali ya mheshimiwa mbunge kuhusiana na swala la maji, mpaka mara nyingine nikimwona anasimama naanza kuchanganyikiwa kabla ya kujibu, kwa sababu najua anayoyaongelea ni yale ambayo mmemtuma nyewe wananchi. Ni watoe hofu. Tatizo tumeshalitambua, na tukilitambua tatizo, dawa ya tatizo ni kuchukua hatua. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshaanza kuchukua hatua. Hatua ya mtandao wa maji, hatua ya mabomba kupasuka. Mabomba yanayopasuka sasa tumeshaanza kazi ya kuyabadilisha na kuweka mabomba ya chuma ili yasiendelee kupasuka. Mheshimiwa mbunge ni shahidi. Nilikuja nikafanya naye ziara kupitia maeneo yote ambapo mabomba yalikuwa yamepasuka, na tumeanza hatua nzuri, lakini pia tunaendelea kuboresha watu wetu wa usanifu. Lakini sambamba na hilo, tumeendelea kutenga fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba sasa tunaendeleza kupanua mtandao wa maji kwa wanabutiama. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunafahamu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan nje na bilioni 70.4 anazo fedha zingine ambazo aliwekeza katika miradi 16 ndani ya kipindi cha miaka 5. Miradi hiyo yenye gharama ya bilioni 6.8 imeshakamilika na inafanya kazi. Lakini tunatambua tunayo miradi mingine ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu umetupa maelekezo ya kuendelea kuitekeleza kwa haraka, ambapo tunafahamu kwamba Mheshimiwa mbunge alishatuomba mradi wa Nyambili ambao una gharama milioni 533 tayari tumeanza kutekeleza na tunaukimbiza sasa, uko 97%. Tunaamini ukikamilika utaendelea kutatua changamoto ya maji kwa wananchi wa Butiama. Lakini pia tunao mradi wa mwingine wa upanuzi wa Mgango Kiabakari Mwibagi. Mradi huu wenye gharama milioni 661 tayari uko hatua nzuri ya utekelezaji wake, lakini tuna uchimbaji wa visima 13 ambao unaendelea zaidi ya gharama ya shilingi milioni 400. Lakini tuna mradi mwingine wa usambazaji Mgango Kiabakari Butiama milioni 643, nao uko katika hatua nzuri za utekelezaji, lakini haya yanaendelea. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, mbunge aliposimama bungeni wakati anauliza maswali, aliulizia maswali katika maeneo mawili ya msingi. Eneo la kwanza aliongelea swala la Buhemba. Eneo la pili aliongelea eneo la Mirwa. Mirwa hapa kuna vijiji vitatu, Buhemba kuna vijiji vitatu. Napo tayari tumeshatenga kwa maelekezo ya Daktari Samia Suluhu Hassan bilioni 4.8 ili kwenda kuhakikisha kwamba maeneo haya changamoto ya maji na mtandao wa maji unaenda kuwa historia ndani ya jimbo la Butiama. Lakini sambamba na hilo, tunao mradi wa vijiji 10. Mradi huo ambao Mheshimiwa mbunge ameupambania sana, na hakika kama jembe mnalo jembe kweli kweli. Niwahakikishieni sisi Wizara ya Maji inaongozwa na Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso, na kwa maelekezo na usimamizi mahiri kabisa wa Mheshimiwa Waziri Mkuu wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na kwa umahiri wa utafutaji wa pesa wa rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, niwahakikishie hatutomwacha. Tutahakikisha kwamba tunampa ushirikiano ambao unaenda kutatua changamoto za wananchi wa Butiama. Ndugu zangu, changamoto zipo, lakini tunakubaliana kuzitatua hatua kwa hatua. Ndani ya kipindi cha awamu ya kwanza ya ubunge wa mheshimiwa, tayari amefanikisha katika hii miradi mitatu mikubwa zaidi ya bilioni 8.2 ambayo inaenda kuja katika Butiama hapa. Sisi tutasukuma hiyo fedha. Hapa kuna historia ya kipekee na sisi tutasimamia hiyo historia. Wale ambao ni wazembe, sisi wakijifanya kukaa kwenye njia ya utekelezaji wetu, tutawaweka pembeni. Wananchi wa Butiama wapate huduma ya maji safi na salama. Tunafahamu changamoto hii inaweza isiwe kwamba kuongea kwangu ndio inatekelezwa leo. Tukubaliane, kuna maeneo mabomba yatapita, tutoe ushirikiano waheshimiwa wananchi. Maeneo ambapo tutahitaji kujadiliana, tumeshaelekeza watu wetu, tutahakikisha kupitia kwa wenye viti wa mitaa, wenye viti wa vijiji, mkuu wa wilaya pamoja na mheshimiwa mbunge, waheshimiwa madiwani, tutashauriana namna bora zaidi ya kuleta huduma bila kuanzisha changamoto nyingine kwa wananchi. Hilo tutazingatia sana, kwa sababu tumetumwa kuleta huduma, tumetumwa kuja kutatua changamoto na sio kuanzisha changamoto na kero kwa wananchi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwa sababu ya muda, natambua kwamba wananchi hawa kwa wingi wao, nikiwatazama kwa ukubwa huu, wanasubiri kukusikiliza wewe. Na haya sisi pamoja na maelekezo yako, sisi tutaendelea kusimamia, na yale ambayo yatakayojitokeza kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Maji nitayapokea kwa ajili ya kwenda kuanza utekelezaji.